Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D, na leo tunaenda kuendelea na sehemu ya pili ya jinsi ya kujibu maswali ya ushairi au maswali ya fasihi. Yaani nikimaanisha ushairi, nikimaanisha tamthilia pamoja na riwaya. Ni maswali ambayo yana marks nyingi katika mtihani na wanafunzi wamekuwa wanashindwa namna ya kuyajibu. Na mimi kazi yangu ni moja tu, ni kukuonesha mbinu au namna sahihi ambayo unatakiwa kuitumia unapokuwa unajibu maswali haya. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tunatakiwa kukitazama, huu ni mtihani wa Kiswahili 2020 ambao ni wa mwaka jana, na vitu moja kwa moja bila kupoteza wakati tunaenda kutazama swali la ushairi. Na no, swali baada ya ushairi tulishalitazama last time, na ambao ilikuwa ni swali la 10. Leo tunaenda kuangalia jinsi ya kujibu swali la riwaya, ni swali la 11. Kumbuka vitabu ambavyo vinatumika ni kama ifuatavyo. Katika upande wa riwaya kuna Takadini ambayo imeandikwa na Ben Jane Anson, lakini kuna Watoto wa Mama Ntilie ya Emmanuel Mbogo pamoja na Joka la Mdimu ya AJ Safari. Kwa hiyo kama una kitu cha kwanza, kama unajiandaa kuingia kwenye mtihani, lazima umake sure kwamba umesoma vitabu japo viwili katika hivi. Ukiweza soma vitatu, lakini ukishindwa sana lazima ujue uwe umesoma vitabu viwili. Yaani swali halitoki nje ya vitabu viwili. Na mara nyingi soma vitabu ambavyo vinaendana, yani vina story ambazo zinashabiana, japo vyote vinafanana, lakini kuna kimoja kinapishana kidogo na chenzake kwa sehemu chache sana. Mfano ukiangalia maudhui yaliyopo katika Takadini na ukiangalia maudhui yaliyoko katika Watoto wa Mama Ntilie inaendana, lakini pia hata kwa Joka la Mdimu na Mama Ntilie inaendana. Kwa hiyo jaribu kusoma, uhakikishe kwanza umekalili, umesoma vitabu vyote viwili katika hivyo vitatu. Hicho kitu cha kwanza. Sasa twende tuangalie ni namna gani ambavyo unatakiwa ujibu swali. Una namna gani ambavyo unatakiwa ujibu swali, jinsi ya kujibu swali unapokuwa una ngoja ni turn off kidogo hapa, maana naona kelele zinakuwa nyingi. Yaani ni hatua gani unatakiwa uzifate unapokuwa unajibu swali la ushairi. No, ushairi na swali la riwaya. Kwa mfano swali la 11 tukilizumu hapa linasema kwamba jamii ya Kitanzania inakabiliwa na matatizo mbalimbali ya kijamii yanayokwamisha maendeleo. Sasa ukishalipata swali kama hili, kitu cha pili unachotakiwa baada ya kuwa unajua kabisa umesoma vitabu vyake, unavijua vya riwaya unavyo, cha msingi ni kusoma swali na kulielewa kwanza kabla ya kulikimbilia. Kwamba jamii za Kitanzania inakabiliwa na matatizo mbalimbali ya kijamii yanayokwamisha maendeleo. Kwa hiyo kitu cha kwanza hapo tunaona swali linalenga kwamba kuna matatizo mbalimbali ya kijamii yanayokwamisha maendeleo. Kwa hiyo tunaambiwa thibitisha kauli hii kwa kutoa hoja tatu kwa kila riwaya kati ya riwaya mbili ulizosoma. Kwa hiyo hapo naangalia matatizo ambayo yanakwamisha maendeleo katika jamii. Maanake kama mwana riwaya au mwanafasihi ametaja changamoto mbalimbali ambazo zinakwamisha maendeleo katika jamii katika vitabu, hizo ndizo tutakwenda nazo, na mara nyingi hapa hizi ni dhamira bila kupepeza macho. Sasa twende tuangalie wataalamu wamesemaje au baraza la mtihani lilifafanua vipi kuhusiana na mwanafunzi aliyelijibu hili swali vizuri. Alijibuje au ni vitu gani ambavyo mwanafunzi alivizingatia, na kupitia hapo na wewe utatakiwa ufate huo mfumo ili uweze kupiga hatua. Na kusisitiza, kama mara yako ya kwanza umetembelea hii channel yangu, basi ni kukusihi tu usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Ili kwa mujibu wa uchambuzi ili swali tunaenda kuona namna ya kujibu. Anakuambia hivi. Sasa naokoa sana muda, sitaki tukae sana, na msingi tu tuangalie sample ya mwanafunzi ambaye alijibu hili swali vizuri. Alifanya hivi, alisema so umeonyesha changamoto zinazokabili, yani kwamba kuna mambo mbalimbali ambayo yanakwamisha maendeleo katika jamii. Sasa angalia mwanafunzi anasema hivi, kwa kuanza na riwaya ya Watoto wa Mama Ntilie iliyoandikwa na Emmanuel Mbogo, yafuatayo ni matatizo yaliyojitokeza kwenye riwaya hiyo. Nafikiri kama una note hicho. Hajaanza na introduction, huyu tu kaamua tu kwenda moja kwa moja kwamba kwa kuanza na riwaya ya Watoto wa Mama Ntilie. Hajalifaa swali, hajataka labda kueleza matatizo, lakini wewe binafsi unaweza kaamua kwanza matatizo ni nini katika jamii na nini na nini, na ukasema ifuatayo sasa katika hii nitaenda kutumia kitabu fulani na kitabu fulani. Sasa yeye kaenda moja moja kwa kuanza na riwaya ya Watoto wa Mama Ntilie, ameanza amepigia mstari matatizo, kwa sababu hiki lazima ujue kwamba Hapa tumeambiwa kwamba hii 11.1 sampuli ya jibu zuri la mtahiniwa katika swali la 11. Huyu ni mtahiniwa ambaye wameridhishwa naye, yani baraza wameridhishwa naye. Kwa kitu cha unaweza ukaamua kufanya kwa kwamba ukaelezea kama hivyo, lakini matatizo yaliyojitokeza kwenye riwaya hiyo, ameanza kwamba wizi na ujambazi. Umeona ni dhamira. Umeona kaanza na kitabu cha Watoto wa Mantilie. Nafikiri unaweza kuona Watoto wa Mantilie ameiwekea funga na funga semi, Emmanuel Mbogo herufi kubwa majina ya mtu. Kwa hiyo ni vitu vya kunotice. Kaanza wizi na ujambazi akaweka double, yani zile nanili vituo viwili, akwambia wizi na ujambazi ni hali ya namna ya kupora au kuchukua vitu vya mmiliki pasipo ridhaa ya mmiliki. Wizi na ujambazi umeoneshwa na Kulwa, Doto na Dani waliopora kuiba kwenye duka la Muhindi na kuishia kufa pindi walipopigwa bastola na mlinzi wa lindo hilo. Hii ni tatizo linalo unaona, kitu cha kwanza ametaja point, kitu cha pili ameelezea maana ya hiyo point kwamba wizi na ujambazi ni nini. Kwa hiyo unatakiwa unapotaja point ambao mfano umesema wizi na ujambazi, inabidi uelezee wizi na ujambazi ni kitu gani, right? Kwamba ni 1 2 3, kwamba yani kwa uelewa wako wa ufahamu. Ukishamaliza pale sasa unaingia kwenye kitabu kinasemaje kuhusiana na wizi na ujambazi. Ina maana utawanoti watu ambao walionekana wamechorwa katika na mwanafasihi katika kitabu ukiwa unaonesha huo wizi na ujambazi. Lakini from there ukishamaliza kuwataja wale watu na matukio na namna tukio lilivyowapata, kinakuja sasa unarudi kwenye jamii. Anasema hili ni tatizo linalokwamisha maendeleo, kwani linafanya mmiliki kupoteza mali zake, kupelekea pindi wezi wa majambazi wanapopoteza nguvu ya kazi, hivyo hivyo hivyo. Hapo sasa unatoa, yeye amejaribu kuelezea jinsi ambavyo anaona kwamba matokeo ya mwisho ya wizi na ujambazi ni kitu gani katika jamii, kwamba kupoteza nguvu kazi, watu kuuawa na vitu kama vile pale. Lakini anazungumzia ulevi. Kwa mfano sikiliza anavyoitetea pointi yake. Utapotaja neno ulevi, anasema ulevi unaonyeshwa kwa Mzee Lomolomo, baba wa Pita na Zita. Mzee Lomolomo alikuwa hachangii kitu chochote kwenye familia na jamii yake. Baada ya hapo kazi yake ni kunywa pombe na chang'aa, hivyo kufanya watoto washindwe kwenda shule, kwani walikuwa wanategemea mama yao pekee ambaye hajatoa kikubwa pia hivyo huko. Sasa kimsingi unapokuwa unafafanua swali la ushairi, unachotakiwa kufanya ni swali ushairi mbona imenikaa sana. Swali la riwaya unachotakiwa kufanya ni kuitaja point, kunaitetea ile point kwa maelezo yako kwanza, kama vile unaidefine, kisha unarudi kwenye kitabu ambapo unaenda kusema sasa, kwa mfano ulevi, unasema ulevi unasema ule mwanafasihi amemchora au ameonesha jambo hili la ulevi kwa kumtumia Mzee Lomolomo ambaye ni baba wa Pita na Zita, ambaye anaonekana achangii jamii mwisho wa siku hivyo hivyo. Alafu unarudi kwenye jamii unaiponda au unaelezea madhara katika jamii pale pombe inapokuwa imetawala, kwamba ni inarudisha nyuma maendeleo ya watu na vitu kama vile pale. Kwa hiyo ndio njia pekee ambayo unatakiwa ifanye unapokuwa unajibu swali la ushairi. The same applies na kwa vitabu na kitabu kingine ambapo hapa mfano alipomaliza sasa kuelezea ile, akaja tu chini akaruka akasema kwa kutumia riwaya ya Joka la Mdimu iliyo yafuatayo ni matatizo yanayokwamisha maendeleo. Yani hatumii nguvu sana. Don't, yani usicomplicate unapokuwa kwenye chumba cha mtihani. Nenda straight. Yani usiweke maelezo mengi kumchosha msahishaji, wewe nenda straight. Unaonesha, unataja, unaonesha something like. Lakini ukienda tuone mwanafunzi ambaye alijibu vibaya, tunaonyeshwa hapa kwamba hii ni sampuli ya jibu baya la mtahiniwa katika, unafikiri unaweza kuona kazi ilivyo sio nzuri hata kidogo, right? Nakwambia jamii ya Kitanzania makabiliwa na matatizo mbalimbali ya kijamii yenye kukwamisha maendeleo. Zikwisha kwa kukwamisha, yani aeleweke mgogoro, anataja vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo just be elewa swali afu kisha go straight. Thank you for watching my video. I think you umeenjoy na umeelewa kitu. Kama una swali hebu comment hapo chini. Bye.
Bye bye.